Kutoka maandishi matatu nchini Marekani ya pastori inamhusu rapa lakini pia mtayarishaji wa muziki pamoja na mwanamitindo maarufu kutoka nchini humo ambaye anafahamika kwa majina ya Sean Diddy Combs maarufu kama Puff Diddy, wengi wao pia wanapenda kumuita P Diddy, ambaye hapo jana taarifa ilikuwa inasema kwamba amekutana na kesi ya kujibu, hivyo anashikiliwa na polisi na dhamana yake ilizuiliwa by the way, na mpaka sasa yupo chini ya ulinzi kuhakikisha kwamba anaendelea na kesi yake na atakuwa mahabusu akisubiria tarehe na muda kufika ili kuweza kuendelea na makosa ambayo yanamkabili. Sasa taarifa kutoka kwa jarida la TMZ kutoka kwa nchini Marekani linasema kwamba huenda Diddy akakutana na hali ngumu sana ya kimaisha mara baada ya kushikiliwa kwenye gereza la shirikisho, hali ambayo ni tofauti kabisa na maisha yake ya kifahari aliyoyazoea kwa miaka 30. Mara baada ya hakimu kuamuru asipewe dhamana, Diddy alihamishiwa Metropolitan Detention Center MDC huko Brooklyn, gereza linalojulikana kwa hali mbaya na za kikatili zaidi ikiwemo vifo vya wafungwa. Sasa huenda P Diddy pia akapitia hali ngumu ya kimaisha kutokana na kwamba ni tajiri ambaye amezoea pia kuishi maisha ya kifahari, lakini this time around kutokana na kesi ambayo inamkabili amezuiliwa dhamana yake na hivyo itamlazimu yeye kwenda katika magereza hii ambayo ni ya kutisha huko nchini Marekani. MDC limewahi kuwa makazi ya muda ya masaa kama vile R. Kelly, Fetty Wap na Ghislaine Maxwell. Hivyo Diddy sasa anakabiliwa na mazingira ya gereza hilo tofauti kubwa na maisha yake ya kifahari ya Miami pamoja na Los Angeles ambayo ameshazoea kwa muda mrefu sana. Kwa upande wa chakula, badala ya mlo wake wa kawaida wa vyakula vya anasa kama samaki na mboga za kikaboni, atakula vyakula vya mboga asizozizoea, viazi vilivyochemshwa na mkate wa ngano, kitu ambacho kwa maisha ya Kimarekani hususan maisha ya msanii maarufu na tajiri kama Diddy ikawa ni hali ngumu ya kimaisha ambayo ataenda kuipitia kutokana na kula mkate wa ngano, lakini pia viazi vilivyochemshwa pamoja na mboga asizozizoea kabisa. Gereza hili pia limekumbwa na malalamiko ya hali mbaya ikiwemo mauaji ya wafungwa ya mwezi Juni mwaka huu 2024. Maisha mapya ya Diddy gerezani ni tofauti kabisa na ya kifahari aliyoyazoea. Pengine nini maoni yako kufuatia story hii ambayo inamhusu rapa, mtayarishaji wa muziki pamoja na mwanamitindo mkubwa Puff Diddy ambaye anakabiliwa na kesi kadhaa ikiwemo usafirishaji haramu wa watu kwa lengo la matumizi ya kingono pamoja pia na makosa mengine ambayo yalibainishwa katika ripoti iliyotolewa siku ya jana na siku za nyuma zilizopita. Nione maoni yako hapo kwenye comments kufuatia taarifa hii ambayo inamhusu P Diddy kwenda kuishi katika gereza hili ambalo linaitwa MDC, Metropolitan Detention Center, gereza ambalo ni la kutisha zaidi pia huko nchini Marekani, kama ilivyoripotiwa hapa na jarida la TMZ kutoka kwa maandishi matatu USA. Nini maoni yako? Niandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta, this is VOTNT kutoka hapa VOT Media. Tunashukuru sana kwa nguvu ambazo tunapewa na Mama Sabrina Fashion ambao wako mtaa Kaluta Mwanza Town, wanasababisha sisi kukusogezea story kama hizi na nyingine nyingi kabisa. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.